Msanii wa Bongo Flava maarufu kwa jina la Rich Mavoko ambaye alikuwa memba wa WCB. Kuna taarifa zimetufikia hivi punde kuwa tayari ameachana na kundi la WCB ambalo limeundwa na wasanii Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen pamoja na Lava Lava. Hivyo basi Rich Mavoko sio memba tena wa WCB. Kuna vithibitisho ambavyo vimefanya watu wahisi na wajue kwamba Rich Mavoko ameachana na kundi la WCB, na vithibitisho hivyo ni kama ifuatavyo. Kwenye akaunti ya kila msanii wa WCB kama Rayvanny, Harmonize na wengine wengi, kwenye bio zao kwenye akaunti zao za Instagram pale chini wanaandika kwamba wapo signed under WCB. Yes, na Rich Mavoko pia kwenye akaunti yake ya Instagram ilikuwa hivyo hivyo, aliandika kwamba yupo signed under WCB, lakini jana usiku amefuta kwamba hayupo tena signed na WCB. Na kuna wimbo ambao Rich Mavoko ameutoa siku ya jana unaitwa Happy, ametupia kwenye mtandao wa YouTube, ukiingia utaukuta huko unaitwa Happy. Huo wimbo haujawa promoted na memba yoyote wa WCB kama ilivyo kawaida. Na Rayvanny jana pia ametoa video ya Chombo, na hiyo video imekuwa promoted na kina Salamu, kina Diamond Platnumz na kila memba wa WCB ameipromote video ya Rayvanny ambayo inaenda kwa jina la Chombo. Hivyo basi inaashiria kabisa kwamba Rich Mavoko hayupo tena na Wasafi WCB. Hiyo ni taarifa ya huzuni kwa mashabiki ambao walipenda Rich Mavoko aendelee na WCB. Lakini kuna wengine pia wamefurahia kwamba Rich Mavoko inabidi ajitegemee na afanye kazi kama msanii ambaye anajitegemea. Una maoni gani juu ya Rich Mavoko kuondoka WCB? Unahisi kuna ugomvi wote? Unahisi kuna nini kimetokea na kimemfanya Rich Mavoko aondoke WCB? Utaachia hapo chini comment. Mimi ni Hansi David na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama za kengele kwa stori za kila siku.